Oya bwana, niulize katikati ya Octo na Kali, nani mdeadly?
Bwana prof, mimi nakwambia msee mwenye ni mkali hapo ni Khaligraph bro. Khaligraph ni mkali.
Ati mnasema nini? Bana, Octo ni mkali vijana, Octo ni mkali.
Cheki kitu huyu jamaa anasema. Unaweza compare Khaligraph na Octo bwana. Khaligraph msee mwenye ako na Range Rover.
Umejua Khaligraph hawezi pima na Octo. Kwanza kwa mahali, umejua Octo ako na nyumba yenye Prime Minister wa China naishi huko China. Ya China ufala bwana, hawezi compare Khaligraph na Octo bwana.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Oh, hell no, man. What the fuck?
Kama msee una argue na mali ya msee na kwanza dem ndiye hauna. Unadate kienyeji.
Prof bwana, yani cheki huyu jamaa bwana, angilia sasa personal life yangu juu tu ya hao wasanii. Kijana, unaongea hapa na sister yako huko anadetigi jamaa mboka huko na mera, mjinga hii.
Ina ni so personal bwana. Yaani hadi sister yangu sasa umeongeza kwa hii kitu na hii kitu ilikuwa yetu watu wawili msee.
Huyo acha, na kwanza yule brother yako mwenye aliacha shule class 2. Hadi bibi hadi leo hajaipata na kuna 39 years.
Lakini brother mmoja sasa ina ni so personal bro. Hapa na tutasikilizana sasa.
Oya, kwanza acha kulelea hapa kama bahati. Ende hapa kuna Diana mwenye atakubembeleza kijana.
Oh, sili tena.
Think about your life.
Yaani hii vita yote ni kwa sababu ya Octo na Khaligraph. Hii.